Katika maisha ya mahusiano, kuna wakati unaweza ukakutana na mtu ambaye ni sahihi sana kwa upande wako. Unakutana na mwanamume au mwanamke ambaye anajitoa sana kwa ajili yako. Yaani kujitoa ni kusimama na wewe katika nyakati zote mbili ambazo unazipitia katika maisha. Maisha yanakupanda na kushuka, kufanikiwa na kukosa. Lakini maisha yanakuanguka pia pindi ambapo unapitia changamoto fulani fulani. Sasa inapotokea kwamba uko na mtu ambaye anajitoa sana pindi ambapo unaanguka, basi tambua mtu huyu ana malengo makubwa sana kwa upande wako. Kuna wakati unaweza kukutana na mtu ambaye ulikuwa unawaza kila siku ya kwamba hivi lini nitapata mtu wa kunisaidia, kunipushi niweze kutoka hapa. Unataka ufanye biashara fulani, kila ukiwaza sehemu ya kupata mtaji inakuwa ni ngumu. Unataka uliendee jambo fulani, lakini linahitaji fedha au msaada wa kimawazo. Baadaye anakuja mpenzi wako anakwambia, usiwe na wasiwasi kabisa. Katika hili mimi nitajitolea kitu fulani, nitakusaidia kufanya kitu fulani, nitakupeleka sehemu fulani, utafanya kitu fulani. Sasa hawa watu ambao wanajitoa kwa ajili yetu, maana yake wametanguliza upendo na sio kitu kingine. Ukiona mtu anajitoa kwako, maana yake ametanguliza upendo na sio kitu kingine. Hakuna pesa ambayo haina kazi. Hakuna muda ambao hauna kazi. Kwa unapoona mpenzi wako anajitolea kwa ajili yako, labda anakusaidia kwa kifedha au kimawazo au kutenga muda kwa ajili yako, usije ukazania kwamba da, huyu jamaa bwana ana pesa nyingi sana ndio maana kunipatia mimi milioni, anaona ni kitu kidogo sana. Huyu jamaa bwana yawezekana kumbe hana kazi na ndio maana kila muda yeye ni mtu wa kunitafuta mimi, kunitumia message na vitu kama hivyo. Nikwambie tu, hata uwe bilionea, thamani ya shilingi 1,000 katika maisha yako itabakia pale pale. Na laiti kama pesa zingetosha, basi matajiri wasingeendelea kufanya kazi, wasingeendelea kuendesha miradi, kwa sababu wana pesa za kula na kusaza miaka mingi tu. Lakini kwa nini wanaendelea kufanya kazi? Kwa sababu pesa kila siku inatafutwa na hamna siku ambayo pesa itatosha. Kwa hivyo kama mtu anakusaidia, basi tambua thamani ya msaada ambao unapatiwa. Tunasema kumbuka fadhila zile ambazo unafanyiwa katika kile kipindi ambacho ulikuwa hujiwezi. Ya bwana, huu ndio ujumbe wangu wa leo. Kwa hivyo kama uko na mtu ambaye anajitoa kwa ajili yako, usije ukamkatisha tamaa bwana. Kuna wadada nakuta yuko na mwanamume ambaye anapambana sana, anajitoa ili mradi kuweza kutengeneza furaha yake, lakini pamoja ya kwamba anafanya hayo yote, bado inakuwa ni fimbo kumsaliti, inakuwa ni fimbo kumfanyia mabaya na dharau, akiamini ya kwamba mwanamume huyo hataweza kubadilika hata siku moja, kwa sababu anampenda sana bwana, kwa sababu ameshamwendea kwa mganga, kila kitu kiko sawa. Nikwambie tu, hakuna mjinga wa mapenzi ambaye ataendelea kuwa mjinga katika maisha yake yote. Leo sawa utamweza kwa sababu amezama katika penzi lako, kwa sababu umemloga kwa waganga, kwa sababu na kadha wa kadha, lakini ipo siku akipata akili ataondoka, na akiondoka ndipo hapo ambapo wewe utaanza kujuta, da, laiti kama ningejua nisingemfanyia haya, laiti kama ningejua nisingeruhusu aweze kuondoka katika maisha yangu. Leo kuna watu walifunguliwa biashara, duka lilikuwa linafanya kazi vizuri tu, lakini alipotofautiana na yule ambaye alikuwa anampatia fedha, alipomsaliti mwamba, alipoondoka, kila kitu ikaharibika. Maisha yako hivyo. Kuna watu wanapokutendea wema alafu wewe ukalipa ubaya, yale manung'uniko yao basi ni laana tosha ambayo inaweza ikafanana na laana ile ambayo anakupatia mzazi. Na hii nilikuwa naisema siku nyingi sana, mpenzi wako, mke wako, mume wako anaweza akakupatia laana kabisa. Yule ambaye amekupambania basi walau mpambanie na wewe apate ile faraja na moyo wa kusema ya kwamba nilitoa pesa kwa mpenzi wangu, lakini mpenzi wangu huyu ananijali bwana, ananisikiliza, ananiheshimu sana, ni mwaminifu, anatunza penzi langu. Kwa hivyo niko tayari kumpatia chochote kile ambacho kinatoka ndani ya moyo wangu.
Hiyo ndiyo maana halisi ya kujali na kutoa katika mapenzi. Nikuulize, je, wewe umewahi kujitoa kwa mpenzi wako? Lakini kama jibu ni hapana, kwa nini? Weka komenti yako hapo chini, kisha subscribe, tukutane katika makala nyingine.